Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende kukuomba tu niazime muda wako, lakini pia macho na masikio kusikia na kuona kile ambacho tumeweza kukuandalia. Na moja kwa moja tukianzia hapa nyumbani, tunaambiwa GSM yampandia ndege winga Mkongo. Naam, ni kwamba inaelezwa kuwa bosi mmoja GSM inatarajiwa kupanda ndege hadi nchini DR Congo kwenda kumalizana na winga wa AS Vita Tuisila Kisinda mwenye miaka 20 ambaye anamudu kucheza kiungo wa pembeni, I mean winga. Winga huyo inaelezwa kuwa aliwahi kuwaniwa na Simba Desemba mwaka jana, lakini dili halikufanikiwa. Taarifa ambazo gazeti la Champions limezipata lakini pia na Talent Sport tukaamua kukusogezea zimeinasa ni kwamba kutoka ndani ya uongozi wa timu hiyo zinasema kuwa Kisinda anakuja Yanga kufuatia mapendekezo ya kocha Luc Eymael ambaye aliagiza kusajiliwa kwa winga mmoja wa kimataifa mwenye uwezo wa kucheza soka la spidi. Chanzo hicho ambacho kilipiga story na kiliweza kupiga story na Champions, kiliweza kusema kuwa kuna kiongozi mmoja wa GSM anatarajiwa kusafiri kuelekea Kongo kwenda kumalizana na Kisinda ambaye anacheza AS Vita. Kama ambavyo unajua kuwa kocha amependekeza kusajiliwa kwa wachezaji wanne wa kimataifa. Hivyo huyu naye ni mmoja wao. Msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli amefungukia ishu hiyo kwa kusema wengi wanazungumzia suala la usajili licha ya kuwa muda wa usajili bado, lakini ni kweli kocha alitoa mapendekezo ya kusajiliwa kwa wachezaji wanne wa kimataifa mapema kabla ya pre-seasons. Anasema nafasi iliyopendekezwa ni mshambuliaji mmoja, winga, kiungo na beki na tayari GSM ambao walisimamia masuala la usajili wanaendelea na mazungumzo ya wachezaji hao. Anasema kwa hiyo muda ukifika tutasema ni akina nani na wanatoka nchi gani, kwa sababu kwa sasa itakuwa sio busara kutaja majina ya wachezaji hao kwa sababu mambo bado. Kwa hiyo muda ukifika tutaweka wazi kwa wanahabari, alisema Bumbuli, lakini pia akipiga story na gazeti la Champions Ijumaa. Gazeti pia ni kwamba gazeti hilo liliweza kumfuata mkurugenzi na uwekezaji kutoka chapa ya GSM, anaitwa GSM Handisi Heri Saidi ambaye ndiye mara nyingi anahusika na ishu ya usajili Yanga, ili atoe neno juu ya ishu hiyo, ambapo alitoa jibu fupi tu kuwa kusema bado yote katika hali hatari. Sawa. Lakini pia habari nyingine naambia Horoya waitumia Yanga mkataba wa Makambo. Habari hii ipo ni kwamba mabosi wa Yanga juzi Alhamis walikuwa wanabashasha kwenye sura zao kutokana na kuwa wanasubiri majibu ya dili la striker Heritier Makambo kutua kutoka kule Horoya AC ya Guinea ambayo inamiliki mchezaji huyo. Yanga walikuwa wanasubiri majibu hayo kutokana na Makambo baada ya hivi karibuni kutamka ama kumtumia mkataba, lakini akashindwa kusaini kutokana na kipengele cha mkataba alichokuwa nacho na timu ya Horoya. Striker huyo Mkongomani aliyeweza kuifungia Yanga mabao 17 kwenye ligi kuu bara aliondoka Yanga na kutua Horoya AC na kusaini mkataba wa miaka 3. Kwa sasa Yanga wanamhitaji Makambo kwa ajili ya kuitilia nguvu safu yao ya ushambuliaji ambayo kwa msimu huu kinara wake wa mabao ni David Molinga mwenye mabao 8. Habari ambazo gazeti la Champions liliweza kuzipata ni kuwa majibu hayo yalikuwa yanasubiri ama wanayosubiri Yanga ni kutokana na Makambo kuomba kufanya maongezi na Horoya kwa ajili ya kusitisha ama kukatisha mkataba wake. Anasema unajua, Makambo alitumiwa mkataba na Yanga kwa ajili ya kusaini na kuangalia vitu vingine ikiwemo maslahi yake, lakini ilikuwa ngumu kusaini kwa sababu ya mkataba wake na Horoya. Kwa hiyo kilichofanyika ni yeye na wakala wake kuzungumza kwanza na klabu yake hiyo ya sasa kwa ajili ya kumalizana naye kutokana na kusaini miaka 3 Na mazungumzo hayo majibu yake yalikuwa yanakuja Alhamis. Kwa hiyo viongozi walikuwa wanasubiria majibu hayo kwa ajili ya kumalizana naye moja kwa moja, kilisema chanzo hicho upande wa Yanga. Ofisa mhamasishaji Antonio Nugaz amesema kitu cha msingi ni kuomba Mungu tu, kwani Yanga ya msimu ujao itakuwa tofauti sana. Bwana, nizidi kukukumbusha hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano.